Mtazamaji wa Huwa TV, hii hapa ni News Drop ya Huwa TV. Mimi ni Chris Kakwaya. Tunaanzia nchini Tanzania ambako kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ACP Koka Moita amesema wanamshikilia wakili Albert Msando baada ya kutoa kauli ya uchochezi dhidi ya serikali juu ya ugonjwa wa corona. Kamanda amesema Msando amedai kuwa mkoa huo wa Arusha hali ya maambukizi ni mbaya, ili hali yeye hana mamlaka hayo, huku akiwataka waandishi wa habari wawe mstari wa mbele katika kutoa taarifa za ugonjwa huo. Kauli hiyo ya Msando ilitoa wakati mgumu kwa wananchi waliokuwa wakisikiliza kauli hiyo wakati anatoa vifaa vya kujikinga na corona katika eneo la Kaloleni katika ofisi ya chama cha waandishi wa habari Arusha. Huko mkoani Kilimanjaro, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira ametangaza kupata maambukizi ya virusi vya corona huku akijiweka nyumbani kwake kwa matibabu zaidi. Uthibitisho wa maambukizo yake umetolewa siku tatu baada ya kufanyiwa vipimo, huku akidai kuwa hahisi maumivu yoyote wala dalili zozote za ugonjwa huo, hali ambayo imeongeza hofu kwa wananchi kwamba huenda watu wengi wakawa na maambukizi ya virusi vya corona lakini bado hawajaanza kupata dalili zozote. Madhara ya virusi vya corona yameendelea kutikisa maeneo tofauti tofauti, ambako kampuni ya kutengeneza ndege ya Boeing inatarajia kupunguza waajiriwa wake kwa 10%, ambayo takribani waajiriwa 16,000 wataguswa na zoezi hilo. Hii inakuja baada ya kampuni hiyo kupata hasara kutokana na janga la virusi vya corona, na sasa uhitaji wa ndege umepungua kwa kiasi kikubwa. Kampuni hiyo inasema kutokana na hali ilivyo hivi sasa duniani, huenda soko la utumiaji wa usafiri wa anga likachukua muda mrefu wa zaidi ya mwaka mmoja na nusu kurejea katika hali yake ya kawaida, na hivyo linakiri kutoweza kuwalipa wafanyakazi wote. Boeing imepata hasara ya takribani dola bilioni 1.7 ambayo ni sawa na trilioni 3.9 fedha za Kitanzania. Asante kwa kuwa nasi mtazamaji wa Huwa TV. Unaweza ukatuachia ujumbe wako kupitia ukurasa wetu wa Instagram at Huwa TV. Mimi ni Chris Kakwaya. Na sasa ni juu ya dawa inayoaminika kutibu virusi vya corona huko nchini Marekani. Kwa mujibu wa maafisa wa Marekani, dawa ya Remdesivir iliyotumika katika kutibu Ebola inaweza kusaidia kutibu virusi vya corona. Majaribio ya dawa hiyo yaliyosimamiwa na taasisi ya Marekani NIAID, ambapo watu zaidi ya 1063 walishiriki na baadhi ya wagonjwa waliopatiwa dawa hiyo, huku wengi wao wakipata tiba inayofanana na hiyo. Dr. Anthony Fauci anayeongoza shirika hilo amesema data zinaonyesha dawa hiyo ina nguvu na kwamba inaweza kupunguza dalili na kumsaidia mtu kupona kwa haraka. Taarifa hiyo njema inakuja wakati nchi ya Marekani ikiwa inaongoza kwa maambukizi pamoja na vifo duniani. Watu 61,669 wamefariki dunia huku kukiwa kuna visa 1,064,557 ya watu walioathirika na virusi vya corona katika nchi hiyo ya Marekani. Takwimu za shirika la afya duniani WHO zinaonyesha virusi vya corona vimeathiri takribani watu milioni 3.3 huku zaidi ya watu 229,000 wakifariki dunia na wengine 924,000 wakipona virusi hivyo. Katika rubaa za kimichezo, rais wa shirikisho la soka nchini Kenya ametangaza msimu wa ligi kuu nchini humo kumalizika na Gor Mahia kuwa mabingwa wa msimu 2019-2020. Gor Mahia walikuwa wanaongoza kwa tofauti ya pointi 7 hadi ligi iliposimama kwa sababu ya virusi vya corona. Katika upande wa nani atashuka daraja, shirikisho hilo limesema timu mbili zinazoongoza kwenye makundi ya daraja la chini, yaani Nairobi City Star pamoja na Bidco United zitapanda ligi kuu kwa msimu mpya wa 2020-2021. Nako Ufaransa, chama cha soka nchini humo wameamua kuwatangaza PSG kuwa mabingwa wapya wa msimu 2019-2020 baada ya kauli ya waziri mkuu wa nchi hiyo kuamuru kwamba hakutakuwa na michezo yoyote itakayofanyika mpaka mwezi Agosti. Klabu za Marseille na Rennes wataungana na Paris Saint-Germain kwenye kufuzu ligi ya mabingwa, huku klabu za Lille, Reims na Nice wataingia kunako michuano ya Europa League. Asante kwa kuwa nasi kwenye News Drop hivi leo. Mimi ni Crispin Kakwaya.